Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhai ulio nao leo ni kwa ajili yake yeye. Kama una mikono miwili, ongeza makofi mengi kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanayo furaha? Bwana wabariki sana. Wapo wengine ambao wako nyumbani kwa Bwana lakini furaha hawana. Wangapi tunao furaha? Haleluya. Wangapi wamejiandaa kupokea? Bwana wabariki sana. Amen. Amen. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Ninatukuza Mungu kwa neema yake juu ya kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Namtukuza pia kwa uzima ambao ametupatia leo. Ninamtukuza kwa sababu ametupa neema ya kuwepo madhabahuni kwake. Ninamtukuza kwa sababu ametuwezesha kuingia nyumbani kwake. Mwimbaji aliimba akasema, nalifurahia nilipoambia twende nyumbani kwa Bwana. Sijui wewe uliposhika safari na kuja ulikuwa na furaha ama hukuwa nayo, lakini ulipofika malango yale ilitakiwa ufurahie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wapo wengi waliopanda usafiri kama wewe, lakini hawakufanikisha kufika kule walipokuwa wanaenda. Umempa Mungu nini? Si neema yake tu. Wapo wengi ambao walipanga wiki nzima ya kwamba watakuwepo mahali hapa Jumapili, lakini hawakupata neema hiyo. Tumempa nini Mungu? Haleluya. Wapo wengi ambao jana walikuwa wanazungumza kama unavyozungumza. Jana walikuwa wanaabudu kama unavyoabudu, lakini leo wapo mochwali. Wewe umempa nini Mungu? Ni neema yake tu. Ni upendo wake wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Natamani nione wanabetania ambao wanayo furaha, ambao wanaweza kushangilia, ambao wanaweza kumfurahia Mungu. Sijakwambia unifurahie mimi, bali mfurahie yule Mungu ambaye aliniweka mahali hapa. Ukinifurahia mimi sina cha kukupatia, lakini mtukuze huyo ambaye alikupa uzima. Mimi siwezi kukupa uzima, lakini yupo Mungu. Haleluya. Haleluya. Ninapoona ninasema haleluya, wanajibu watu wawili au watatu. Sikiliza, katika amina yako kuna jambo linatendeka. Lakini unapokaa kama bubu, wapo ambao hawakupata neema ya kuzungumza, walizaliwa ni mabubu. Mpaka leo wanatamani ingekuwa wanazungumza wakasimama na kumshuhudia Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba watu walioko upande huu wote waje viti vya mbele. Sante kwa kutii. Usiache kiti wazi. Praise. Praise, praise, praise. Bwana wabariki kwa utii. Ni Jumapili ya baraka, Jumapili ya neema. Haleluya. Haleluya. Lipo jambo ambalo Bwana ameandaa kwa ajili yako wewe na mimi. Amen. Lipo neno ambalo ameachia kwa ajili yako wewe na mimi. Kwa hiyo ninakusihi uniazime masikio yako ya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie, unapokuja nyumbani kwa Bwana usiseme ha fulani anaposimama mimi sifurahie. Hunifurahie, furahia Mungu aliyeko ndani yangu. Ikiwa hunipendi, penda Mungu aliyeko ndani yangu basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukikana kusema ya kwamba fulani hutapokea. Haleluya. Maandalio ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Tunapokuja nyumbani kwa Bwana hatuji kwa ajili ya mtu fulani, bali tunakuja kutafuta uso wa Bwana. Ukija kwa ajili ya mchungaji au kwa ajili ya askofu ama kwa ajili ya mwimbaji fulani, sikiliza, utakuwa mbali na majibu yako. Lakini njoo kwa kumwangalia Mungu. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mchungaji hana mbingu za kukupeleka. Hata mimi mchungaji ninazitafuta mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo ninataka tuangalie kuhusu madhabahu. Nataka tutazame kwa pamoja na tuangalie kwa jicho la pili na tumwambie Roho Mtakatifu atutafsirie, kwa maana si vyepesi kuelewa hiki ambacho ninaenda kufundisha leo. Hata mimi haikuwa vyepesi kuweza kuelewa kama isingekuwa Roho wa Bwana. Amen. Mwambie Roho wa Bwana kawe mwalimu kwako. Tunaenda kuangalia ni nini hasa madhabahu. Watu wengi tunakaa tukifikiria ya kwamba madhabahuni ni hapa. Amen. Lakini kiukweli ni kwamba hapa ni patakatifu, ndio kupaita madhabahu sio dhambi, lakini Mungu hakai hapa. Anakaa kwenye madhabahu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka tuangalie madhabahu hiyo ni ipi. Haleluya. Haleluya. Kuita sehemu hii ni madhabahu, hujakosea na hujatenda dhambi. Haleluya. Kwa sababu ni patakatifu ambapo Mungu huwa anapitia madhabahu yake ili aweze kuwalisha kile ambacho ameandaa. Ni patakatifu ambapo tunaleta sadaka zetu kuzitoa. Panastahili kuheshimiwa. Lakini je, umeiheshimu ile unayoita madhabahu zaidi ya madhabahu sahihi? Haleluya. Mtanishangaa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Utanishangaa nasemaje? Ngoja tuende kwenye neno. Somo langu litakuwa ndefu kidogo, lakini Roho Bwana nisaidie niweze kwenda faster ili tumalize kwa muda. Haleluya. Haleluya. Naomba kama wewe ni mwandishi, andika madhabahu ni nini. Kichwa cha somo la leo, madhabahu ni nini? Tukisoma maandiko matakatifu tunaona ya kwamba tangu zamani za kale kwa wale waliotutangulia walikuwa wakitengeneza madhabahu. Amen.
Amen.
Walikuwa wakitengeneza madhabahu, lakini madhabahu zao ambazo walikuwa wanatengeneza hawakutengeneza tu vile wanavyotaka, bali walikuwa na mwongozo kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wengi ambao tunaita mahali hapa au sehemu yoyote ilipojengwa kihivi tunaita madhabahu, ndiyo hujakosea na sio dhambi kama jinsi nilivyoanza. Tunajaribu kuifanya kidijitali. Haleluya.
Amen.
Lakini tukiangalia waliotutangulia walivyotengeneza madhabahu, Abeli alipokwenda kutoa sadaka hakujenga kidijitali, alitengeneza madhabahu kama jinsi Roho wa Bwana alivyomuongoza, si ndio?
Amen.
Kama jinsi Mungu alivyomuongoza. Na tukiangalia vizuri kwa maandiko, walipokuwa wanajenga madhabahu walitumia vitu viwili. Walitumia mawe, wakatumia na kuni zilizopangwa vizuri, ili wakaweze kutoa sadaka, au wakaweze kutoa sadaka ya kuwafutia dhambi, au kutoa sadaka za kuteketeza, au kutoa sadaka zozote zile. Walikuwa na maelekezo ya kujenga madhabahu hayo. Ibrahimu alipokwenda kumtoa mwanaye wa pekee, alielekezwa ni jinsi gani anatakiwa kujenga madhabahu. Haleluya.
Na waliamini kabisa 100% ya kwamba ile ndiyo madhabahu ambayo Bwana anakuja kuzungumza nao. Kulikuwa na madhabahu ya ubani ni kuchoma ili waweze kupata ile mioshi.
Ubani.
Ubani, haleluya. Walikuwa na madhabahu hiyo na yenyewe walipewa jinsi gani ya kuijenga. Haleluya. Lakini tukiangalia masharti yaliyowekwa mule ndani, waliambiwa ya kwamba jenga 1, 2, 3, lakini juu ya madhabahu hayo usiweke chombo chochote cha chuma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tunayo neema. Hatutembei na madhabahu hayo tena. Si kwamba walitenda dhambi, hapana. Ndivyo walikuwa wanaongozwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliwaona watu wengi tu kwenye Biblia ambao walitengeneza madhabahu na sadaka zao zilikubalika na mambo waliyofanya, maombi yao yalikubalika. Amen. Lakini sisi ambao tulikuja kwenye Agano Jipya tulipata neema. Tuliipata neema. Sasa basi, mimi na wewe leo tuulizane, je, madhabahu yako ikoje? Haleluya. Na tulipopata neema hiyo, ndipo tunapoona madhabahu sahihi ni madhabahu gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani aliyekuwepo wakati Pastor Chris aliwahi kufundisha mahali hapa, anasema unaweza kutembea na madhabahu yako. Bwana kubariki Pastor Mkude. Haleluya, ubarikiwe sana. Unaweza kutembea na madhabahu yako. Na si vizuri Mkristo yoyote kuacha madhabahu yake nyuma. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Naomba msomaji wangu unisomee Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 5 na wa 6. Tuangalie ni jinsi gani zamani huko walikuwa wanafanya madhabahu na wakiamini ya kwamba ndiyo madhabahu sahihi. Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe.
Madhabahu ya mawe,
Usitumie chombo cha chuma
usitumie chombo cha chuma juu yake.
juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yaliyochongwa.
kwa mawe yaliyochongwa.
Mungu anapana maelekezo.
Ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka ya kuteketezwa juu yake.
Ukatoe sadaka ya kuteketeza juu yake.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Alitoa masharti, akawaelekeza, unatakiwa ujenge 1, 2, 3, 4. Lakini ni lazima juu ya madhabahu hayo pasiingie kitu chochote cha chuma. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu angeweka chombo chochote cha chuma, haingekuwa tena ni madhabahu, bali angekuwa amekeuka maelekezo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Naomba unisomee Kutoka 30:27 na 28.
Biblia inasema, na hiyo meza na vyombo vyake vyote na kinara cha taa na vyombo vyake na madhabahu ya kufukizia uvumba na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote na birika na tako lake.
Amen. Kumbe zilikuwa ni madhabahu tofauti. Kuna ya uvumba na ya kuteketezea sadaka, si ndio? Lakini kwa sasa katika neema tuliyoipata, katika habari ya Agano Jipya, hatutembei na madhabahu hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu yetu kwa sasa ni mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu ya Mkristo si mahali hapa ndiyo paheshimiwe, lakini madhabahu yako sahihi ni moyo wako. Usipoandaa madhabahu yako, hata ukifika mahali hapa hutapata chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usipoandaa moyo wako kama madhabahu ya Mungu, pale ambapo anaishi, kwa sababu Mungu aishi ndani yetu, hutaweza kunambia ya kwamba unaheshimu madhabahu yenye tunaona ilijengwa hivi na mikono ya wanadamu, wakati madhabahu yako ni chafu. Hutanambia ya kwamba unajinyenyekeza na kujishusha na kuonesha mbele ya watumishi ya kwamba wewe uko sahihi katika kazi ya Mungu, katika kile ambacho Mungu alikutuma, bado madhabahu yako huku ndani ni chafu. Hunidanganyi, unajidanganya mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandalio ya madhabahu yako ya ndani ndiyo yanasababisha majibu yako kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengi mnanitazama mnasema anaongea nini? Hata mimi kwangu ilikuwa ngumu. Lakini nilimwambia Roho Mtakatifu, ninaomba somo hili nifundishe. Ipo siku tulikuwa na semina mahali hapa, nikawa najiuliza kuhusu madhabahu. Mtumishi mmoja akasimama akaanza kufundisha. Roho wa Bwana akanifunulia kitu, akanambia ya kwamba hiki unachokiona mahali hapa sio ndo madhabahu yangu. Madhabahu yangu ni wewe ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama madhabahu ya Bwana iko ndani yetu, je, madhabahu yako ni safi? Je, madhabahu yako unaitendea haki? Je, madhabahu yako? Huwezi kunyanyua madhabahu ukatembea nayo kichwani. Haleluya. Tunasema ya kwamba madhabahu inatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema ya kwamba madhabahu inayo nguvu. Sikiliza, nguvu zinaonekana tunapofika mahali hapa, na Bwana anaachia neema yake kupitia mtumishi wake kwenye madhabahu aliyotengeneza ndani yake. Unaweza ukafikiri ya kwamba, sikiliza, pasipo kuwepo madhabahu ambayo iliyo safi, hakuna kitu ambacho Mungu anaweza shuka kutenda, kwa sababu hataitumia ardhi hii kutenda, bali atamtumia mwanadamu pale ambapo anaishi. Na anatumia mwanadamu ambaye ameitengeneza madhabahu yake ya ndani kisahihi, amemkaribisha yeye kukaa, amemkaribisha yeye kutanua ndani yake, amemkaribisha, amemupa nafasi, ndipo anapitia madhabahu hiyo na kutenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niwape mfano kidogo. Tunaye baba yetu Askofu Ndaki, jina la Bwana libarikiwe. Waga Mungu anamtumia. Amen.
Amen.
Kama kweli hii ndiyo madhabahu ambayo Mungu anaitumia ili sisi tupate miujiza yetu, ingekuwa inatakiwa kila muda anapomwombea mtu aje kwenye madhabahu hii. Lakini kithibitisho ni kwamba hata akiwa kitandani ukampigia akakuombea, Bwana anatenda kwa sababu madhabahu yake iko ndani yake.
Amen.
Haleluya. Ingekuwa kweli hii ardhi hii tunayoita madhabahu ndiyo ni patakatifu, hatujatenda dhambi, ndiyo inayotenda kazi, haisingewezekana Pastor Frank akamuita mtu na kumwombea na akapokea kile alichokuwa anataka kama hajasimama mahali hapa. Ukisubiria ya kwamba Bwana atakutumia tu ukifika mahali hapa bila kuandaa madhabahu yako ya ndani, never, hutaliona. Tengenezeni madhabahu yaliyomo ndani yenu, kwa sababu ndiyo nafasi sahihi ambayo Mungu anaishi. Mungu haishi mahali hapa. Leo tunaweza kuwa kwenye hili jengo, kesho tukawa kwenye jengo lingine, kesho kutwa kwenye jengo lingine. Ina maana yule Mungu na zile nguvu tumeacha mahali hapa? Hapana. Jibu ni hapana, si ndio? Lakini sikiliza, Mungu anatenda kupitia madhabahu yake sahihi aliyoweka ndani ya mwanadamu. Tangu neema ianze, Agano Jipya, tangu Kristo akubali kujitoa kwa ajili yetu na tukapata neema hiyo, tunatembea na madhabahu ndani yetu. Na ndiyo maana Mungu anatutumia popote ambapo unafika bila kwanza kujenga na kupodoa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usisubirie. Wengi wanasubiri eti wakifika nyumbani kwa Bwana ndipo watakase, ndipo wajitakase, ndipo Bwana atawasikia. Unajidanganya. Madhabahu unayo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Kitandani kwako madhabahu unayo ndani yako. Anza kujitakasa kila dakika na kila sekunda ya Mkristo anatakiwa andae madhabahu yake kwa kujitakasa, ili Bwana apate nafasi ya kukaa na kutenda kila anachotaka kutenda juu ya ulimwengu huu. Ila ukisubiri, mimi Jumapili ndipo huwaga natubu nikifika kanisani, pale madhabahu Bwana, pale ukienda Bwana, 1 2 3, sikatai. Lakini sikiliza, utapiga magoti sana. Utaota zile ni sijida wanasema za ndugu zetu kule pembeni. Hutapata majibu. Andaa madhabahu yako kabla hata hujafika mahali hapa, ili madhabahu ya Bwana aliyoandaa kusimama mbele zako iweze kuzungumza na madhabahu iliyomo ndani yako na iweze kutenda jambo jipya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba msomaji wangu nisomee Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19, mistari miwili tu. Kuelewa somo hili ni vigumu, lakini nimewaambia mwambie Roho Mtakatifu akawe mwalimu kwako. Usipokuwa na Roho wa Bwana ndani yako ni vigumu kuelewa somo hili. Sababu iliyosababisha Kristo akatuambia ya kwamba inawezekana kutembea na madhabahu ni kwa sababu sisi wenyewe ni madhabahu ndani yetu. Soma msomaji.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiyo Petro. Naomba uanzie juu kidogo kwenye mstari wa 15.
Biblia inasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nami mwaninena kuwa ni nani?
Simon Petro akajibu akasema,
Akasema,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simon Bar-yona,
oh yes, heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havingiweza kukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia
Nami ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya nini?
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Stop. Yesu alikuwa anazungumza na nani? Kanisa, Yesu alikuwa akizungumza na nani?
Petro.
Kama tuko pamoja kabisa. Alizungumza na nani?
Na Petro.
Hivi nikichukua mic nikipatia mtu mmoja tu pa, naambia Yesu alikuwa anazungumza na nani, nitakuta hayupo hapa kabisa. Na hajui tulipofika. Leo hazungumzi na Petro. Leo anazungumza na nafsi yako wewe uliyoko mahali hapa. Leo anazungumza nawe ambaye umepata neema ya kulisikia neno hili. Yesu alizungumza na Petro kipindi kile, lakini maandiko tunaposoma, hebu tuyahamishe ya kwamba ni sisi ndio tunazungumza na Kristo leo. Neno lake li hai. Rudia mstari wa 17 mpaka 19 umalize.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema, tega masikio yako, nimekwambia uniazime masikio yako ya rohoni.
heri wewe Simon Bar-yona,
Heri wewe ndugu yangu uliyeko mahali hapa. Heri wewe unayelisikia neno hili. Heri wewe ambaye umepata ufunuo siku ya leo. Heri wewe. Endelea.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
Kwa kuwa mwili na damu havingiweza kukufunulia hili. Sikiliza, niliwaambia, mwambie Roho Mtakatifu akufunulie na kukutafsiria, akawe mwalimu mwema kwako, kwa sababu mwili na damu au nyama na mwili haviwezi kukufafanulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami ninakwambia wewe mwana Bethania,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitafanyaje?
Haitalishinda.
Sikiliza, kuna watu ambao wanasema ya kwamba hakuna kanisa linalojengwa juu ya mwanadamu. Tunakubaliana hilo, si ndio? Lakini inafuatana na Roho wa Bwana amekufunuliaje. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen.
Wengi wanasema ya kwamba hakuna kanisa la Bwana linalojengwa juu ya mwanadamu. Ngoja nikwambie, Yesu hakuwa mjinga alipozungumza ya kwamba na kanisa langu litajengwa juu ya mwamba huu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakukuwa anazungumzia ile ardhi waliosimama eko. Upo. Alikuwa anaambia ardhi. Alikuwa anamwambia nani? Petro. Petro alikuwa ni nani? Si mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama aliweza kumwambia Petro ya kwamba, nirudilie mstari Bwana.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Sikiliza, alam mpola mpola, step by step.
Haya mama. Haya mama.
Sikiliza. Nami ninakwambia, ninazungumza na viti, ninazungumza na ile tunayoita madhabahu, ninazungumza na ardhi, ninazungumza na wana Bethania. Ili iweze kuitwa Bethania ni kwa sababu yako na mimi. Isingi kuwepo haungi kuwepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Bwana anazungumza na nafsi za watu walioko mahali hapa.
Amen. Amen.
Haleluya. Kama alizungumza kipindi kile akizungumza na Petro macho kwa macho, leo anazungumza nawe kupitia neno lake. Anakwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Langu.
Sio langu, kanisa lake. Haleluya. Kwa sababu nikisema kanisa langu, takuwa nadanganya. Acha niseme kanisa lake ili ieleweke. Kesho usiseme ya kwamba, maana kuna watu wana masikio manne. Akaenda akatafsiri vibaya kwamba nimesema kanisa langu litajengwa juu ya mama hapa. Sio langu, la Kristo. Kwa nini alisema hivyo? Ni kwa sababu kipindi cha neema kilikuwa kinasogelea. Hamjanielewa. Kwa nini alizungumza na Petro hivyo? Ya kwamba aliyetafsiri si nyama na damu, bali ni Baba yake aliye mbinguni. Na akamwambia kanisa langu litajengwa juu ya mwamba huu.
Amen.
Ningekuwa wewe ningichapa makofi. Mwamba ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwamba wetu ni Kristo. Yeye ndiyo jiwe ambalo hata kuzimu hawawezi kuliinua.
Amen.
Huo ndio mwamba. Haleluya.
Amen.
Kanisa lake ina maana ukishakuwa naye ndani yako, Jesus, ukishakuwa na Kristo ndani yako, tayari unao mwamba mzima ambao unajengwa kanisa juu yake.
Amen.
Huo ndio mwamba. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Kristo anaongea na wewe. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba ninaenda kufa kwa ajili yao na nitafufuka ili waweze kuokolewa, wapate neema hii, nami mwamba nitakaa ndani yao, nami nitajenga kanisa juu ya mwamba. Bwana hakumwambia Petro akatafute mawe tuanze kuweka msingi mahali hapa tukalijenge kanisa ambalo litakuwa kabisa, tuweke vyuma, tuweke mawe, lakini alimwambia juu ya mwamba huu, kwa sababu mbingu zimekufunulia, juu yako nitalijenga kanisa.
Amen.
Ulishaona mti unasimama unaanzisha kanisa? Ulishaona mti unasimama unahubiri? Hata kama Biblia inasema tusipofanya kazi yake atatumia miti na mawe ili iweze kutangaza injili. Lakini sikiliza, ulishaona mti unahubiri? Haleluya. Asingepitia kwenye mwamba huu. Sikiliza. Shika hapa mume wangu. Bwana akubariki sana. Asingepita juu ya mwamba huu, asingethibitisha kujenga kanisa juu ya mwamba huu. Leo Bethania haingekuwepo mahali hapa, lakini alisema nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu.
Amen.
Rudia mstari.
Mstari wa 18. Nami nakwambia wewe,
Nami ninakwambia.
Wewe ndiwe Petro,
Haleluya. Haleluya. Sante Yesu. Wewe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Malizia.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Katika prinsipe za Yesu, katika mawazo yake au katika mipangilio yake, alijua ya kwamba atakapokaa ndani ya mwanadamu, hata milango ya kuzimu ifanye nini, haitaweza kubinua,
Amen. Amen.
kwa sababu yeye ni mwamba.
Amen.
Anayeishi ndani yako ni mwamba, na kama yeye ni mwamba, wewe ni mwamba, kwa sababu kanisa litajengwa juu yako.
Mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Oh. Simupige basi hata makofi jamani. Kama ni wewe unayezungumza na Kristo leo, chapa makofi kwa ajili ya neno hili.
Amen, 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 amen.
Rudia 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Alisema nitampa yule.
Utanipa mimi.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Alisema nitampa yule, nitakupa wewe funguo za wapi?
Mimi hapa. Za ufalme wa mbinguni.
Kumbe funguo tunazo. Kama wewe ni mwamba na mwamba na kaa ndani yako, funguo ya mbinguni ulishakabidhiwa. Ni wewe hujui ni jinsi gani ya kufungua na kuchukua kilicho cha kwako. Mnanielewa? Lakini
Amen.
tayari funguo ya mbingu tumeshakabidhiwa. Ni kazi kwetu kufungua mbingu, kuzishusha baraka zetu kwa muda sahihi na wakati sahihi.
Amen.
Shida ni moja, ni kwamba hatujajua ni jinsi gani ya kufungua milango ya mbingu, lakini funguo tumepewa tayari. Kama tumepewa funguo, swali, kwa nini tunakufa umaskini wakati fedha na dhahabu ni vya baba yetu? Kwa nini tunaishi maisha ya ajabu ajabu wakati kila kitu ni cha kwake baba yetu, na yeye ndiye mwamba aliyeko ndani yetu, na ametuambia funguo ya mbinguni nimekupa. Ukiwa na ufunguo, una haki ya kufungua, una haki ya kufunga. Ni kwa sababu alituamini, lakini sisi wenyewe hatujajiamini. Alituamini kabla sisi wenyewe hatujajiamini. Lakini tukijiamini, tutaamini ya kwamba funguo ya mbinguni tunayo na baraka zetu zimekaa mbinguni, na muda wote tukienda mbele za Baba ambaye ni mwamba anayeishi ndani yetu, ambaye alitukabidhi ufunguo, ina maana tunaweza kufungua tukashusha vya kwetu. Sasa niulize, kuna wengine wanajiuliza hapa, hebu sikiliza. Juzi Pastor Frank alitufundisha neno hekima. Haleluya. Hebu jiulize kama mtu uliye na roho wa Bwana, usianze kuuliza uliza, mbona mimi sijapewa ufunguo? Nakwambia uhakika yupo mtu ambaye yuko nasema, mbona mimi ufunguo sijauona, uko wapi? Unao, hujajua hata wanafunguaje na wanafungaje, lakini ufunguo umekabidhiwa. Haleluya. Haleluya. Ufunguo umekabidhiwa, na haukukabidhiwa na mwanadamu, Ulikabidhiwa na yule aliyesema ya kwamba atalijenga kanisa juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu
haitalishinda.
Sasa je, ufunguo wako ulio nao ni utakaso wa madhabahu yaliyoko ndani yako na maombi ambayo yanasikilikana moja kwa moja kwa Baba yetu aliye mbinguni. Ufunguo wako ni maombi yako na madhabahu ya moyo wako. Sisubiri ufunguo mwingine kutoka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninataka hili neno kila mtu ajielewe leo ya kwamba Kristo ameongea naye Jumapili ya leo. Ameshalijenga kanisa juu ya mwamba na sasa umekabidhiwa ufunguzi. Unasubiri nini kufungua? Tunashindwa kufungua kwa sababu kwanza madhabahu ya ndani ni chafu. Tunashindwa kufungua kwa sababu tumechafua sehemu ya Roho Mtakatifu kukaa. Tunashindwa kufungua kwa sababu ya uzinzi tulio nao. Tunashindwa kufungua kwa sababu ya ulevi tulio nao. Tunashindwa kufungua kwa sababu ya uongo tunaousema. Tunashindwa kufungua kwa sababu ya kusengenya. Tunashindwa kufika na kufungua kwa sababu ya chuki tunazozibeba ndani ya mioyo yetu. Lakini yote hayo ukiacha na ukapindukia, kanisa litakaa juu yako kwa sababu wewe ni mwamba na ufunguo utafungua. Malizia mstari.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Na lolote utakalolifunga duniani hata mbinguni limefanyaje?
Limefungwa.
Huo tu ni uthibitisho ya kwamba unao ufunguo. Huo tu ni uthibitisho ya kwamba wewe ni mwamba. Uliyembeba ni mwamba na wewe ni mwamba. Utakaposimama kwa sababu naye mwamba, kanisa litafunguliwa na litatangaza injili ya Bwana kama itakiwavyo. Hapana injili iliyochakachuliwa ile kutoka moja kwa moja.
Amen.
Kama wewe ni mwamba, hutapeleka injili ya utapeli kwa watu. Kama umembeba mwamba na amethibitisha ya kwamba juu yako kanisa litajengwa, hutawapeleka kuzimu naye waongoza. Lakini je, unajielewa? Unajielewa? Mimi nimeleta, Bwana amenituma tu nikufikishie habari kwa uchache, lakini nafasi ni yako kuingia damba, kuinjira damba, kuzama, kuingia ndani kabisa. Nilitasema Kinyarwanda, chapa makofi basi, maana maneno mengine nayakosa kwa Kiswahili. Jina la Bwana libarikiwe. Aish. Nafasi hii ni ya kwako ili uweze kuingia. Yani uingie profond ndani. Ukiingia ndani utajua kufungua.
Amen.
Ukikubali kuingia ndani, hata malango ya kuzimu hayataweza kukutikisha. Ukikubali kuingia ndani, tutakuona kwa siku mbili tu umebadilika, wewe sio yule wa jana.
Amen. Amen.
Ukikubali neno hili likatenda, ukaingia ndani, ukamwambia Roho Mtakatifu, zama nami niingie ndani nikaweze kutumia sahihi. Unajua, saa zingine ninasikia kuna jinsi nyingine ningeweza kutafsiri neno, lakini lugha tu inanishinda.
Yes.
Inasababisha panakuwa limit, kwa sababu nikizungumza kwa lugha yangu hamtanielewa, lakini ninajisikia ya kwamba yupo Roho wa Bwana mahali hapa ambaye anaitenda kazi ndani ya mioyo.
Amen. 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 Go deeper, go deeper, mama, go deeper.
Mungu anisaidie, anipe kujua Kiswahili cha ndani kabisa, ili nitakapohubiri basi nikaone hata watu wawili wakibadilika, nami nikimtukuza Mungu ya kwamba amenitumia kwa wakati sahihi.
Amen.
Ukinielewa vizuri, utamwambia Roho wa Bwana, acha tuzame pamoja, neno hili likatende jambo kwangu. Funguo niliyopewa isiwe ya bure, isije ikaleta kutu kabla sijafungua vya kwangu. Utamwambia Roho wa Bwana, nitumie kwa sahihi ili niweze kujulikana ya kwamba mwamba wako uko ndani yangu. Barikiwa sana mwanangu. Sijui wewe unasikia nini? Sijui wewe unalisikia anga je? Sijui umeuachia moyo wako. Sijui umeniazima masikio yako ya rohoni. Sijui umeopen moyo wako ili Roho wa Bwana aweze kunena na wewe. Unajua ni wapi ulipoweka ufunguo? Unajua kwa nini hutumii ufunguo? Leo ninataka ukabadilishe.
Amen.
Leo Bwana ameshuka kuzungumza na kanisa.
Amen.
Leo Bwana ameshuka kwa ajili yako wewe. Leo Bwana amenena kwa ajili yako wewe. Leo amekuja kukukumbusha ya kwamba wewe ni mwamba kwa sababu umembeba ndani yako. Leo amekuja kukumbusha ya kwamba ufunguo alishakupatia. Machozi hayo nayo lia ni ya nini?
Amen.
Manyanyaso unayapitia ni ya nini?
Amen.
Shida zinazokusonga ni za nini?
Come on.
Kwa nini usitumie ufunguo huo kwa kufungua?
Amen, amen, amen. Yes.
Bwana kubariki. Barikiwa sana. Oh yes. Ingekuwa inawezekana mimi na wewe tukaingia, tukaingia, tukaingia. Sikiliza, tulipewa mamlaka ya kufunga, na kila tutakachofunga hata mbinguni kimefungwa, kwa sababu funguo za mbinguni tumepewa.
Amen.
Tumepewa mamlaka ya kufungua chochote, hata mbinguni kimefunguliwa. Bwana aliyenena hayo hakuwa mjinga. Kukupa ufunguo hakuwa mjinga. Hebu utumie, hebu utumie, hebu utumie ufunguo huo.
Amen.
Sisi si watu wa kawaida.
Sisi si watu wa kawaida. Sisi ni watu special kutoka kwa Mungu. Sisi si watu wa kawaida.
Amen.
Wewe si mtu wa kawaida.
Oh yes.
Usijichukulie poa ya kwamba wewe ni kawaida.
Amen.
Hapana, wewe mtu ambaye Kristo alikuamini, akalijenga kanisa juu yako, akaweka mwamba ndani yako, akakwambia hata milango ya kuzimu haitaweza kupindua au kutikisha. Akakwambia ufunguo huu, jinsi ninavyofungua ndivyo ukafungue na wewe. Kwa nini tunakufa hivi? Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunaomba bila majibu?
Oh yes.
Kwa nini tunakuja kanisani kila itwapo leo lakini mabadiliko hatupati?
Jesus.
Kwa nini tunakubali hilo wakati tumeisha kabidhiwa ufunguo? Ingia ndani ya moyo wako, jiulize kwa nini. Jiulize kwa nini. Ukishajiuliza, nina uhakika Roho Mtakatifu anakuja kukufungua ili ukaweze kutumia ufunguo uliopewa na Kristo.
Yes. Oh yes.
Amekuja tu kulikumbusha kanisa ya kwamba tumeshapewa ufunguo.
Jesus.
Ni sisi kusimama na kufungua, ni sisi kusimama na kufunga, lakini tunakwama wapi? Mungu tusaidie.
Yes.
Jehova tusaidie. Tusaidie Jumapili ya leo ikawe Jumapili ya utofauti.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wanao wakaelewe, wanao wakajielewe, wanao wakafungue.
Oh yes. Ndio Bwana. Yes.
Ninajua zipo baraka zao, lakini hawajajua ni jinsi gani ya kufungua na kuzichukua.
Yes, Lord.
Roho wa Bwana ukafundishe kila nafsi iliyoko mahali hapa. Roho wa Bwana ukatembelee kila nafsi iliyoko mahali hapa. Tangu Jumapili ya leo, kila mwana Bethania aliyesikia neno akaelewa ya kwamba nao ufunguo, naye anaweza kufungua na kugusa cha kwake na kuchukua vilivyo vya kwake, na yule aliyekuwa anamsumbua anaweza kumfungia huko na kaendelea na safari.
Oh yes. Jesus.
Hebu jielewe.
Yes.
Kwa nini hatujielewi? Bwana anatupa vipaji mbalimbali, pakiwemo uimbaji, lakini bado unateseka. Kuna kila kitu kaisha kupa, unashindwa nini kufungua ili uimbaji wako uende mbali kabisa? Unadhani wale wako mbali wamefanya nini? Unadhani walitumia mbinu gani? Unadhani walimupa Mungu rushwa? Hapana, walielewa neno hili ya kwamba ufunguo wanao.
Oh yes. Power. Jesus.
Hajatuumba ili tuweze kuteseka na kunyanyasika. Hakutuumba ili tuwe wa chini. Kama yeye ni wa juu na sisi ni wa viwango vya juu.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama neno hili limegusa mtu mmoja, chape makofi. Tumekwama wapi? Naomba wana Bethania, usiache neno hili likakupita bure. Mwanangu, kitaka funga kitabu Biblia yako. Maana uaga mimi si force. Ninaposikia ya kwamba hapa unakoma, ninaacha. Haleluya. Kwa sababu nikiforce nitaharibu kile ambacho Roho wa Bwana alileta juu yenu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Naomba Pastor Frank asimame na kupaza sauti. Ninahitaji nikiona mabadiliko ndani ya watoto wa Bethania. Ninahitaji kuona mkijielewa na kujua mliye naye ndani yenu ni nani.
Hebu tumepewa jukumu moja tu, kusafisha madhabahu ya ndani.
Yes.
Halafu tuupokee ufunguo. Halafu tuelewe ya kwamba mwamba ni yule tuliyembeba ndani yetu na amelijenga kanisa juu yetu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Paza sauti yako mchungaji. Kila mtu aingie ndani.
Asante Bwana.
Kila mtu aingie ndani ya moyo wake, akazungumze na Roho wa Bwana.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno lako. Tunakutukuza wewe Mungu. Tunalitukuza jina lako mchana huu wa leo Bwana. Jumapili ya leo Bwana, tumesikia sauti yako ikizungumza na sisi Bwana. Tumesikia sauti yako ikinena na kila mmoja mmoja mchana huu wa leo, Mtakatifu amani. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako Bwana. We give you praise. Tunakupa sifa na utukufu e Bwana. Tunarudisha sifa na utukufu mbele za uso wako. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani. Mungu unayeishi. Tumejifunza leo somo la madhabahu, somo la madhabahu. Madhabahu kumbe iko ndani yetu Bwana. Tusafishe madhabahu zetu mfalme wa amani. Tunaomba rehema ya mfalme wa amani. Tusafishe kila chochote kile ambacho kiko kinyume na maisha yetu. Tazama Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetenda Bwana. Tazama Bwana, tuko mbele za uso wako. Tunaomba mfalme wa amani, tunaomba toba mchana wa leo, tunaomba rehema zako, tunaomba ukapata kuturehemu mfalme wa amani. Yawezekana mfalme wa amani tulikuwa tuwezi kwa sababu madhabahu zetu zilikuwa chafu ndani yetu. Tunahitaji rehema zako katika jina la Yesu Kristo zati hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo, mchana huu wa leo Bwana. Endelea kumpazia Mungu sauti yako. Oh shatarabababa. Mchana huu wa leo mtakatifu amani. Tazama tuko mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes.
Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayesema, mfalme amani. Tumelisikia neno lako mchana huu wa leo mfalme amani.
Yes, yes.
Tumelisikia neno lako, maana umesema ulituma neno lako na kuwatoa katika maangamizo yao.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tumelisikia neno lako mfalme amani.
Ndio Bwana.
Kumbe madhabahu yako iko ndani yetu, kumbe madhabahu yako inafanya kazi ndani yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, madhabahu yako. Fanye niwe madhabahu yako. Fanye niwe madhabahu yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nzate hai.
Fanye niwe madhabahu yako.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, mfalme amani.
Nifanye niwe madhabahu yako.
O shatarababababase rekeseterebo shindarabababa o shatarabaseterebo seka rekeseterebo sitara.
Nifanye niwe madhabahu yako. Rebebebebebebebebe. Nazagadoga gabrahagade. Yeneshagaduza.
Pray, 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 pray.
Makarabo debra.
O shandarabaseterebo jenderebo sitarabababa.
Rabosai. Shaboda.
O Bwana, Bwana amekupa funguo
Raboda
Yes.
na malango ya kuzimu hayatakushinda.
Nahida liga
Yes.
Mchana huu wa leo umelisikia neno lake kwa jina la Yesu Kristo nzate hai.
Yes.
Mchana huu wa leo hakuna chochote kitakachokushinda.
Tusaidie Bwana. Turehemu maisha yetu.
Rekeseterebo shitarabababa remasataraboseterebo shitarabababa.
Takasa maisha yetu.
Nifanye niwe madhabahu
Takasa ndimi zetu.
Bwana, tuko mbele za uso wako,
yako.
Takasa Bwana.
umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na
Madhabahu yako.
Oshe kwa damu yako.
nge, wala kuna nguvu zozote
Madhabahu yako.
Ile damu yako iliyomwagika Kalvari.
zitakazoshindikana kwa jina la Yesu Kristo nzate hai. Romo sheterebo sitarababa.
Tusaidie mchana wa leo.
Oh, sante Jehova, sante Bwana mchana huu wa leo.
Tusaidie mchana wa leo.
Oh, sante kwa neno lako Bwana.
Tuinue Bwana mchana wa leo.
Pokea sifa na utukufu na heshima. Osheterebo sendarababa rakaseterebo seterebo shitaraba.
Tusaidie tena. Tusaidie Bwana.
Oh Bwana Yesu, Roho Mtakatifu tunasema asante.
Tusaidie Bwana. Yesu tusaidie.
Osheterebo sakarabaya. Asante Roho Mtakatifu kwa mchana huu wa leo.
Tumesikia neno lako. Tumesikia neno lako Bwana.
O santa rabasheterebosha.
Tumesikia neno lako.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante Jehova, tunasema asante Bwana mchana huu wa leo Bwana, tumelisikia neno lako.
Tumekiri ni kweli unatupenda. Tusaidie Bwana.
Endelea kulitia jina la Bwana, endelea kulitia jina la Bwana, endelea kulitia jina la Bwana.
Okoa mawazo yetu. Okoa mawazo yetu. Okoa mawazo yetu.
Oshetere karababa, osheterebo sindarababa, rekesheterebo setarababa, oshandarababa, oshakarabose, rekerebo shendarababa, oshenderebo seterebosha, mandarabose kerebose.
Okoa akili zetu. Okoa mioyo yetu. Okoa maisha yetu. Okoa mchana wa leo. Okoa mchana wa leo. Usituache Bwana. Usituache Bwana. Usituache Bwana.
Pazia Bwana sauti, endelea kumpazia Bwana sauti yako, endelea kumpazia Bwana sauti.
Usituache Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana.
Yekezeterebo sheterebo. Asante Roho Mtakatifu.
Mchana wa leo. Mchana wa leo.
Oshakarabababase remandarababababa osekerebo shitarabababase yekerebo seterebo shandarababa
Mchana wa leo. Mchana wa leo. Tumesikia habari zako. Tumesikia maneno yako.
Yes, yes, yes.
Tumesikia maneno yako.
asekedekeshekete yakarabababaseterebo.
Umesema nasi kwa sasa.
Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana.
Umetupa. Tumejua siri. Tumejua siri ya maisha yetu.
Osekeshatariababa osekerebo sete yebo seterebo seterebo oseterebo osekerebo shetebo asataya baba baba oseterebo.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu. Yesu. Yesu.
Ita jina la Bwana, endelea kumpazia Mungu sauti, endelea kumpazia Mungu sauti.
Yesu. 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 Yesu.
Oseterebo shitarababase.
Yesu.
Oh, nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Yesu. Yesu.
Oseterebo sheterebosa yekerebo shatarababa.
Yesu. Elohim. Elohim.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Elohim.
Endelea kumpazia Bwana sauti.
Tusaidie Bwana.
Shekerebo saterebo satarababa oshakarabababase rekeseterebo.
Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana.
Endelea kuita jina la Bwana, Endelea kumwitia Mungu.
Tusaidie Bwana. Haleluya.
Shekerebosa darababa.
Haleluya. Haleluya.
Esatarababa sete. Yekerebosa darababa se.
Haleluya. Haleluya.
Yakarabosetereboshita.
Wewe ni Bwana.
Yendarababa sete. Asante Roho Mtakatifu.
Mchana wa leo umeinuliwa juu.
Thank you Holy Spirit.
Mchana wa leo wewe ni Bwana.
Oshatarabosheterebos.
Mchana wa leo wewe ni Bwana.
Yekeseterebosa.
Wewe ni Mwokozi.
Yakarababa.
Wewe ni Jehova Shama.
Yeketeshetesa. Yekesheterebo.
Mchana wa leo, mchana wa leo wewe ni Elohim.
Yeketayababa. Yekeseterebosha. Yeketerebosa. Osakataya baba baba.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi.
Yakataya baba. Yekeseterebosita ya baba. Let the presence of God in the name of Jesus. Acha uwepo wa Mungu uwepo mahali hapa Bwana. Yekeseterebosita rabasata.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo.
Yekeseterebosete. Yekeseta ya baba. Ya mama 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 sete.
Yes, yes, yes,
Yekeseterebosa. Yekesata ya base. Ria mahandesa. Thank you Jesus.
Yes. Yes.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes.